Mbunge wa Iramba Magharibi na Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba ametoa mitungi 900 yenye gesi ya kupikia kwa wakazi wa wilaya ya Iramba, ikiwa ni mkakati wa kuhimiza matumizi ya nishati mbadala ili kukomesha matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanachangia uharibifu wa mazingira. Akizungumza kwa niaba ya mbunge huyo mara baada ya kugawa mitungi hiyo, mkuu wa wilaya ya Iramba Sulaimani Mwenda amesema zoezi hilo ni mahususi kwa ajili ya kuunga mkono mkakati wa uhifadhi wa mazingira ambao aliuasisi Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tangu akiwa makamu wa rais.
Initiative hii ambayo tumeianzisha ni sehemu ya kuunga mkono kwa vitendo juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo aliziasisi mapema kabisa akiwa makamu wa rais, za kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira na tunatumia nishati safi ya gesi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moja, tunalinda misitu yetu, lakini pili, tunalinda afya za kina mama na kina baba ambao wanajihusisha na shughuli za upishi, kwa sababu tumegundua na ni ukweli ulio dhahiri kwamba misitu mingi inateketea kwa sababu ya matumizi ya nishati ya kupikia. Lakini pia tumegundua kwamba athari nyingi ambazo wanapata akina mama na akina baba ambao ni wapishi zinatokana na matumizi ya nishati ya mkaa pamoja na kuni ambayo inaathiri afya zao.
Mkurugenzi mkuu wa gesi ya Oryx nchini Benoit Arman amesema matumizi ya gesi yatasaidia kwa kiasi kikubwa kulinda mazingira na kulinda afya za watumiaji hasa wanawake kwenye mapishi, kwani itawaepusha kuvuta moshi unaoweza kuathiri mapafu.
Tutaendelea kuwekeza zaidi katika kuratibu, kubadilisha na kueneza nishati safi kutumika na Watanzania kwa kutumia gesi ya Oryx kwa manufaa yetu wote. Ningependa kuwahimiza nyie wote hapa kutumia gesi ya LPG katika shughuli zetu mbalimbali ili kuleta maendeleo katika nchi yetu pendwa na kwa ajili ya kuboresha maisha yetu kiujumla. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Suleiman Mwande tena kwa kuwa balozi mzuri wa kuleta maendeleo kwa wanawake na jamii kiujumla kwa kutunga mkono katika mpango huu wa matumizi ya nishati safi hapa Iramba.
Askari kutoka jeshi la zimamoto FC Rahma Abdarabi amewatahadharisha wananchi juu ya vitu vinavyoweza kusababisha athari za kulipuka kwa gesi pamoja na namna ya kudhibiti moto ili kuepusha madhara kwao na mali zao.
Moto ni mgongano endelevu wa kikemikali unaozalisha joto na mwanga. Tunasema moto ni mgongano endelevu kwa sababu moto ili utokee unaundwa na vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza lazima kuwe na hewa ya oksijeni. Kitu cha pili lazima kuwe na joto, na kitu cha tatu lazima kuwe na chakula cha moto, kwa maana ya kitu kinachowaka. Hivyo hivi vitu vitatu ndivyo vitu pia ambavyo tunaenda kuvidhibiti katika majanga yetu ya moto. Katika kudhibiti janga letu tutaenda kudhibiti kitu gani? Aidha ni hewa ya oksijeni, joto na chakula cha moto, kwa maana ya kitu kinachoungua, ili tuweze kudhibiti moto huo.
Baadhi ya wakazi wa wilaya Iramba ambao wamenufaika na zoezi hilo wamemshukuru mbunge wao kwa kuwasaidia nishati hiyo, huku wakiiomba serikali kuweka ruzuku katika gesi ili kuwasaidia kupata nishati hiyo kwa urahisi pale inapoisha.
Mimi naitwa Nelson Yohana Nguo. Mimi ni mkazi wa New Kiomboi. Kwa kweli nashukuru kupata zawadi hii, itanipunguzia mambo mengi sana. Maisha yalikuwa magumu, wakati mwingine hatuli, mvua imenyesha, kuni mbichi, ilikuwa shida sana kwa kweli. Sasa mambo yamenyoka, wakati wote tunawasha jiko tunakula.
Serikali yetu tumeona imejikita sana kwenye ruzuku ya pembejeo, kilimo, mbegu, mbolea na mambo hayo yanayohusiana na kilimo. Lakini ombi langu kubwa nilikuwa naomba, ikiwa uwezekano upo kwenye kilimo na pembejeo zote, basi ninaomba tupate ruzuku pia kwenye gesi. Kwa sababu hivi leo kweli tumepokea gesi, lakini gesi hii itatumika, itaisha. Mwananchi hana uwezo wa kwenda kujaza gesi kulingana na gharama. Hivyo basi nilikuwa naomba ruzuku ipatikane pia kwenye gesi ili umpe mwananchi urahisi. Anapomaliza gesi basi anakuwa na uwezo wa kwenda kuchukua gesi nyingine.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.